Mtazamaji, tuendelee na Sema na Citizen ambapo mjadala wetu wa leo ni kuhusu masuala ya elimu pamoja na uteuzi wa wanafunzi katika kidato cha kwanza.
Sasa unajua mpishi ukimpatia.
Tuliitisha maoni yako, ikiwa una maoni ama chochote kile cha kutaka kuzungumzia ama kuchangia katika mada yetu ya leo, ili uweze kutuarifu pia chochote kile ambacho unacho. Nafikiri mmeweza kutuma maoni na maoni pamoja na matarajio yenu watazamaji pale popote mlipo. Labda Mwanahamisi, kama unaweza ukatusomea zile tweets mbili tatu ambazo ama jumbe ambazo zimeweza kutumwa na watazamaji wetu kwenye mada yetu ya leo.
Bila shaka Babu, watu wamekuwa wakitoa maoni yao katika sehemu mbalimbali, na kama basi wanaweza kutuwekea hapo tuanze kuona. Kuna huyu anasema kwamba kuna biashara na ufisadi ndani ya NEMIS, sio jambo la masomo. Anajiita hii TV yangu, okay, Abdalla Mdambo, Abdalla Mdambo. Huu mwingine MJ Murage anasema wanafunzi wanapochagua shule kwa wingi kuliko nafasi katika shule hiyo, basi suluhisho ni lipi? Nadhani hapa ndipo tunapata wanaitwa katika shule ambazo hawakuchagua. Shida itatokea iwapo wananyimwa nafasi walizofaulu. Na huyu mwingine Handshake DM anasema huu mfumo mpya lazima uchunguzwe na urekebishwe na utekelezwe ukizingatia haki na ubinadamu. Maoni yenu haya.
Na hayo ni baadhi ya maoni ya watazamaji ambayo wameweza kuyatuma katika mada yetu hii ya leo ambayo tunaijadili hapa studioni tukiwa na wageni wangu Evelyn Ogendo, mtaalamu wa masuala ya elimu, pamoja na mzalendo Mwalimu Tomkim Baraza. Tulikuwa tunasema kwamba labda kuna kuchanganyikiwa katika Wizara ya Elimu kwa sababu tunaambiwa leo hivi, kesho hivi. Unadhani labda ilikuwa ni muda mwafaka kwamba kweli tungengoja kwa mwaka mwingine mmoja kabla ya kuanza kutekelezwa kwa huu mfumo mpya wa elimu?
Mi kulingana na maoni yangu binafsi, naona wangesubiri tuwe na vitabu vya kutosha, kama ni walimu waweze pia. Ndio tunaarifiwa kwamba walimu wale wa grade ya kwanza, ya pili na ya tatu washafunzwa, waweze kufahamishwa vizuri, wazazi wahamasishwe vizuri. Ukiuliza wananchi wengi sana, 80% ukiuliza mfumo mpya wa elimu, wanafunzi wa kwanza watamaliza primary lini, hatakwambia. Wa kwanza watajiunga na shule za sekondari lini, hawezi kuambia. Watu wamechanganyikiwa tu hivyo. Kwa hivyo tungekuwa na uhamasishaji wa kutosha kwa walimu, wazazi, tuwe na rasilimali za kutosha ama vifaa vya kutosha katika shule mbalimbali.
Kwa sababu hata nadhani mfumo huu wa
Maanake unaenda kuna shule, baadhi ya shule wanasomea chini ya miti,
zipo nyingi sana.
na hii ni competence based curriculum, pale ambapo mtu anaegemea ule upande ambapo akona maarufu fulani hapo hivyo. Kwa hivyo ingechukua muda, ama mwaka uliopita ungeanza mapema. Ikifikia mwezi wa 9 tujue tu kwamba mwaka ujao, mwaka 2019, mfumo huu utaanza. Si Disemba tu kisha nahangaika hivi, wengine wanaenda hawajui anafunza nini.
Utaanza na
Unaona vitu kama hizo.
wanasema Wizara ya Elimu inasema kwamba walichukua baadhi ya walimu wakawapeleka kwenye mafunzo ya kufundisha huu mtaala mpya.
Naam, kuna wenye walifunzwa hapo hivyo hivyo, lakini sasa inastahili wafunze wengi sana.
Kuna ambao walifunzwa nao, lakini wengi wao bado
Na pia mi naomba walimu wawe katika mstari wa mbele kutetea mfumo huu, maanake tumeanza, hatuwezi kurudi nyuma. Wawe katika mstari wa mbele, manake haihitaji muda mrefu sana kuweza kufunzwa namna ya kujifunza. Walimu wanastahili wawe wabunifu. Ukifunzwa hata juma moja tu pekee haistahili. Vile wengine wanasema ati waende katika vyuo vikuu waanze kuwafunza kwa miaka miwili baadaye ndio. Ikiwa mwalimu umefunzwa mbinu za kufunza wiki moja tu pekee, kama au examiners wenye wanasahisha mitihani ya KCSE, kama hao wanafunzwa kwa wiki moja na wanasahisha vizuri sana mitihani, mbona walimu
inatosha.
Wasipelekwe tu ama waitwe tu wakati wa wiki moja ama tukiwa tumefunga mwezi wa 4 tu hivi, wawe na semina fulani, wahamasishe, waambie tunahitaji hii ifanyike tu hivyo.
Wasipelekwe mara moja
Hatuhitaji muda mrefu sana ndio tuweze kuelewa mfumo wenyewe.
Muda mrefu. Naam. Naam, Mwanahamisi, labda utujuze ni yapi kutoka kwa waandishi wetu ikiwa wanayo ya kuchangia kwenye topic yetu hii ya leo.
Naam, Babu, naarifiwa kwa sasa tunakwenda moja kwa moja kwa Shitiabai. Shitiabai, hapo ulipo, hebu tueleze wenyeji wa eneo hilo wanaufahamu vipi mfumo huu mpya wa NEMIS na iwapo wameridhika na mtaala mpya ambao serikali imeanzisha katika shule mbalimbali humu nchini.
Asante Mwanahamisi, niko katika shule ya msingi ya Central Primary katikati ya mji wa Kitale, ambapo wadau katika sekta ya elimu katika eneo hili wanasema kwamba mtaala huu mpya japo ni mtaala ambao utawapatia wanafunzi katika eneo hili ujuzi wa kutosha, lakini wanakabiliwa na changamoto si haba kuutekeleza, kwani vifaa, kwani pia wamekuwa wakisema mwaka uliopita ama wanafunzi wa darasa la tatu walikuwa tayari wameanzishwa mtaala huu, na pia wakiweza kupata kwamba mwaka huu haipaswi waendeleze mtaala huu. Sasa kuna ile mkanganyiko, lakini wanasema kwamba wengi wa wazazi katika eneo hili pia wameanza kukumbatia, japo wanaitaka serikali pia kuanza kuwafunza walimu ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuingiana na mtaala huu na kuhakikisha wanafunzi wanapata ujuzi wa kutosha. Moja kwa moja ndaungana naye mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutuambia, je, hii mfumo wa kuandikisha wanafunzi kupitia NEMIS, nyinyi kama wazazi katika eneo hili ambalo tunaita upcountry, mmeuchukuliaje? Na pia mtaala mpya, mko na changamoto zipi katika utekelezaji wa mtaala huo? Tuanze na NEMIS.
NEMIS.
Yeah, nitakushikia.
Okay, sawa sawa. Upande wa NEMIS tunaweza kusema si mbaya, kwa sababu huu mtaala unaweza kuwezesha serikali kufuatilia mtoto na kufuatilia mtoto anaenda namna gani katika hali ya masomo yake na katika hata hali ya maisha yake. Shida ya NEMIS ni kwamba watu wengi hawajaijua na wajui waipate namna gani. So kama kungekuwa na njia ya kuweza kuelimisha umma, hasa wazazi wajue hii NEMIS inatakikana ifanywe namna gani, kungekuwa kuzuri. Hiyo nasema ya kwamba si mbaya, lakini watu hawaelewi.
Kuna ile changamoto ambayo baadhi ya walimu walikuwa wanasema akiingia darasani lazima achukue aweke wanafunzi ndani ya system, ahakikishe ni mwanafunzi gani yupo na mwanafunzi gani, inachukua muda mrefu. Nyinyi kama wadau katika sekta ya elimu na wataalamu, mngependa hatua hiyo ifanywaje ili kuharakisha juhudi hizo?
Kama jambo la kwanza, internet inasumbua. Kama ingewezekana muda upeanwe wa kutosha wa kurejista hawa watoto wote. Ukienda kwa shule kama hii yetu ya Central Primary School, watoto ni wengi sana. Kurejista hii watoto kwa NEMIS inachukua muda mrefu kabisa. Na wakati mwingine unarejista, kuna shida huko juu kwa internet. Unakuta mtoto mmoja anarejistiwa mara mbili. Unaenda kumfinyia anatoa namba mbili. So hata huenda ikawa record haitakuwa kamili kabisa, kwa sababu mtaala huo unaweza kurekodi mtoto hata mara 4 na unatoa namba 4 za mtoto. So huo ni mtoto mmoja atakuwa anaapia mara 4. Lakini tungeuliza kama wangetengeneza hiyo system ikaingia kabisa, hiyo ndio inaweza kupatiana picture mzuri.
Na changamoto za new curriculum katika elimu katika shule hii yenu, ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo ili kutekeleza?
Kutekeleza CBC. CBC ni mtaala mzuri, hatukatai, kwa sababu kuna ile values inaweka kwa watoto yenye itajenga watoto wakiwa wadogo mpaka siku ile watakuwa wakubwa. Lakini hatuwezi kusema haina challenges zake. Mtaala wenyewe uko na challenges. Angalia shule kama ile iko na enrollment ya hali ya juu, na huu mtaala ni wa kufunza, ni kuangalia talent za mtoto na kukuza talent za mtoto. So unakuta mwalimu mmoja kuidentify talent za mtoto, kila mtoto kwa darasa, na aweze kufikia kila mtoto kwa darasa, na watoto hawa ni wengi sana, inakuwa ni shida. Si kama ile old curriculum yenye ilikuwa ni kufunza general. Hii ni uende kwa kila mtoto, kila mtoto, uidentify talent ya mtoto, Na hakuna nafasi, time ni kidogo sana ya kuweza kufanya hivyo. Jambo lingine, kulingana na vile walimu wanasema, ni kweli hawana vitabu za kutosha. Kwa hivyo kufunza hata huu mtaala mpya unakuwa ni shida kwa sababu hakuna material za kutosha. Wanakosa material za kufunza hii new curriculum, the CBC.
Ili kutekeleza hii new curriculum kwa urahisi, wewe kama mtaalam katika sekta ya elimu, ungelipenda hatua gani zichukuliwe ili iweze kutekelezwa kwa urahisi?
Okay, mimi kwa maoni yangu ningesema hivi. Jambo la kwanza ndio itekelezwe vizuri na ifaulu, kuna hitaji walimu waongezwe. Walimu waongezwe na shule ziangaliwe. Ni nini shule inakosa? Ni material zipi shule inakosa? Ili ikaweza kupeanwa, serikali ikaweza kuprovide hizo material na walimu wakaweza kufanya kazi yao kwa urahisi. Yeah.
Swali langu la mwisho, kuna huu mfumo wa kuweza kuwaingiza wanafunzi wa kidato cha kwanza katika kidato cha kwanza kwa kutumia NEMIS. We pia ni mtaalamu, mfumo huu utasaidia? Kuna baadhi ya tetesi kwamba kuna wale wanafunzi ambao walikuwa wanaenda kununua nafasi katika shule za upili, zitasaidia wale wanafunzi ambao wamefanya vyema kupata hiyo nafasi, ama pia kuna baadhi ya wazazi ambao walikuwa wanasema wanafunzi wao wamepelekwa mbali kutoka na makwao. Pia kuna changamoto katika eneo hilo.
Eneo hiyo iko na changamoto chungu nzima. Unakuta watoto wengine hata mpaka saa hii vile tunaongea hivi walipata marks za juu, hawajapata mashule. Na unakuta wengine walipata marks za chini na walipata mashule. Changamoto ingine na hii system, unakuta mtoto anaitwa shule ya mbali na ni day school. Sasa huko ataenda kufanya nini na ni day school? Mwingine anaitwa mbali na mzazi hata fare peke yake ni shida. Haya, unakuta sasa katika hapa nyumbani wale waliitwa wa mbali hawafiki kwa shule hizo. So hata hiyo inafungua loopholes ya corruption, kwa sababu sasa principals wataanza kuchukua kulingana na vile maybe wanajua watu wao ama vile watu ni marafiki zao. Maybe hapo wangetengeneza ili watoto waweze kuitwa kwa shule zenye watafika na waitwe kwa shule. Hasa hakuna haja ya watoto kuchaguaga shule na waitwe hizo shule. Si mtoto alichagua shule. Wakati tuna register hawa watoto huwa wanachagua mashule ile ni interest yao, si watoto waitwe kwa interest zao. Kwa sababu walichagua wakijua tutaweza kufika pale na tukikua pale hata wazazi wetu wanaweza. Lakini sasa wakiitwa hapa, niko na mtoto aliitwa Turkana, mzazi yake hajiwezi, hata tumekuwa tukimsaidia, atafika Turkana namna gani? Hata fare peke yake ni shida. Hiyo ni shida kubwa sana. Hiyo system ni mzuri, lakini iko na challenges nyingi sana, inatakana itengenezwe. The system is not fair. Yes.
Mwanamisi huyu amekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Central, anaitwa Lucy Gatua. Lakini kama utaniruhusu tu niweze kupata maoni ya mzazi mmoja. Je, wameweza kuchangamkiaje mtaala mpya na pia mfumo huu wa NEMIS ambayo inaweza kuwasajili wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza?
Yes, majina yangu ni Peter Wafula Khisa. Kama mzazi, NEMIS tumeipata, though kulikuwa na mkanganyiko hapo mwanzoni. Serikali ilikuwa imesema kwamba itaanza, waziri wetu wa elimu akakanusha, lakini baadaye naona ni kama system tunaendelea, tumeikubali, tunaendelea nayo.
Na mtaala mpya nyinyi mmeipokeleaje kama wazazi?
Kama wazazi imebidi, though iko na changamoto zake, lakini tunaomba kama serikali waweke bidii jinsi mwalimu mkuu alivyosema, kukuwe na vifaa na walimu wa kutosha. Nafikiria hiyo itatusaidia sana.
Wanasema ukosefu wa vifaa na walimu wa kutosha ni mojawapo ya changamoto za kuweza kutekeleza mtaala mpya katika eneo hili la kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi ipo haja kwa serikali kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuhakikisha vifaa na walimu wa kutosha wako katika kila shule ili kuhakikisha mtaala huo unatekelezwa kwa urahisi.
Na pia mfumo wa NEMIS, wazazi wengi wanasema watoto wao wameitwa katika mashule ya mbali na wengi wao hawezi kumudu hata nauli peke yake ya kufika kule, na pia ni vigumu wao kulipa karo. Hivyo basi pia wakati serikali itakuwa ikitekeleza mfumo huo wa NEMIS waweze kuzingatia masuala kama hayo. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, shule ya msingi ya Central, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Babu na Mwanahamisi Amadi.
Naam, asante sana Collins Shitiabai. Inaonekana kwamba mtaala huo mpya na mfumo huo mpya wa NEMIS bado unazua tumbo joto, na ikiwa hayo bado yanaendelea kwa sasa, naarifiwa kwamba katika kaunti ya Kisumu wachapishaji vitabu KLB pamoja na wakilishi kutoka Wizara ya Elimu wako kwenye harakati za kugawanya vitabu kwa wanafunzi. Hii ni licha ya mtafaruku uliokuwa umeibuka baina ya wadau wakiwemo Baraza la Magavana na Muungano wa Walimu nchini KNUT. Ni shughuli hiyo ambayo inaendelea kwa sasa katika eneo la Kisumu, shughuli ambayo inatarajiwa kufanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Good morning, teacher. Teacher Asha says, how are you? Now read alone that line. Teacher Asha says, read it. How are you? Read alone. Read alone. Now, the class says,
We are ready now to make a short note.
we are fine, thank you, teacher.
Yeah. We prefer to speak as to continue in the background.
Read alone. Now read alone. The class says, read alone.
Yes.
We are fine.
Then,
Thank you, teacher.
Mwalimu,
Teacher Asha reads a story.
I told you.
Everybody?
Yes.
Everybody?
Yes. Yes.
Alone?
Okay.
Alone?
We want to continue to read.
Deborah, where? Deborah? The boys and girls listen. Everybody? Let us read together. The boys and girls listen. We read together. The boys and girls listen. Now read alone. The boys and girls listen. Alone. The boys and girls listen. Now let us clap for ourselves. Clap for yourself. Together. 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 Together.
Naam, ni wanafunzi hao kutoka Kisumu ambao wamenufaika na vitabu ambavyo vimetolewa na shirika la uchapishaji vitabu KLB katika kaunti hiyo, shughuli ambayo inaongozwa na shirika hilo pamoja na Wizara ya Elimu pamoja na washikadau mbalimbali. Sasa tuachane na masala ya elimu kidogo, tugeukie masala ya siasa, maanake naarifiwa kwamba wabunge wa kutoka Mlima Kenya kwa hivi sasa wanazungumza ama wanataka kuzungumza na waandishi wa habari kuweza kuangazia masala mbalimbali. Naarifiwa kuna masala ya maendeleo, bila shaka siasa za mwaka 2022 hazitakosekana, na pengine pia yale malumbano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika siku zilizopita yataangaziwa. Hivyo basi tuweze kusikiza kwa kina ni yapi ambayo wanaangazia kwa sasa.
In the last